Hebu angalia hapa, serikali haina huruma hata kidogo. Mafuta imepanda, mafuta ikipanda, transport inapanda. Haya, ile bidhaa inakuwa transported kama mkate na maziwa inapanda. Kisha serikali haijamalizia hapo, inafuata ile bidhaa mkate na maziwa inatosha ushuru. Kwa mtabiduliwa hivi kama kitoweo ya chakula yenye inapikwa. Siasa ndio imekuwa kielelezo ama njia mwafaka ya kujaribu kueneza mambo ambayo yanayotuhusu sisi wa Kenya. Sasa nimesikia kwamba serikali ya Kenya imeamua kupunguza usemi kwa media na kuwekea media vikwazo. Huyu director ama msimamizi wa media ama msemaji wa media Koome wa KTN jana akiongea, aliongea akiwa na machungu sana kuhusu media, vile serikali inataka ati KBC ndio iwe ina scrutinize media, ambapo jambo ambalo tunaona KBC haina uwezo kabisa wa kuangalia ama kuchunguza na kuwekea vikwazo media zingine ambazo zinaohusika na upeperushi wa habari. So mimi ningesema hivi, serikali kama mna lengo fulani la kupima nguvu za media, wacheni kutumia KBC na muache kufanya mambo ni kama Kenya haiko kesho ama Wakenya hawako kesho. Sisi Wakenya tuko na hakuna mahali tunaenda. Kama ni hiyo media imekuwa imefanya mambo, imetuletea habari na hata imefunua mambo mabaya yakifanyika katika nchi ya Kenya. Sasa hivi mnataka kuweka vipimo ama mipaka kwa media. Mnaweka maisha ya Wakenya katika hatari, sababu kuna mambo ambayo hayataweza kupeperuzwa ambayo yanatuhusu sisi wa Kenya. Kwa hivyo sisi tunajua hata kama serikali mna upendo gani kwa Wakenya, hiyo upendo inaweza kuwa ya bure. If at all mnataka kupima usemi kwa Wakenya ama kwa media, mnasima usemi kwa Wakenya kupitia media, ni jambo ambalo sisi hatukubali. Kwa hivyo media iruhusiwe ifanye kazi yake vilivyo. Imefunua mambo mingi sana, hata Shakahola, hata nyinyi wanasiasa iliwatangaza kuwa nyinyi ndio mmeshinda katika uongozi, ilifuatilia. Kwa hivyo ningesihi serikali isidhubutu kamwe hata kidogo kuingilia media. Media tutaipigania sisi, mbunge ya wananchi, tuko na jukumu kubwa sana kwa Wakenya kujaribu kutoanisha serikali kwa mambo maovu wanafanya. Na hii si mwanzo, tumeona serikali zingine zikijaribu, hasa serikali zile zina za kiukoloni kama nchi ya Kampala, Uganda. Tumeona Uganda imetumia vyombo vibaya. Tumeona nchi kama Iraq ilitumia vyombo vibaya. Tumeona Russia imetumia vyombo vibaya za habari. Hapa Kenya ndio hatutaki udhalimu kama huo wa vyombo vya habari kwa namna yoyote. Tutahakikisha kwamba vyombo vya habari havitaingiliwa hata kidogo. Hilo ni jambo tumeamua, na tumeamua sababu tunajua hata sisi wenyewe vile nafanya hapa saa hii, Najaribu kupitisha habari yangu ifike juu na Wakenya wote watapokea hiyo habari, kwa sababu media ni kifaa ambacho kinafaa kuheshimiwa na kila mtu. Na pia wabunge mmekuwa watu wa kununuliwa. Mambo kama haya yakifanyika, yanafanyika katika mbele ya macho yenu, na nyinyi mnajua wazi wazi wakati mnaenda kwa uchaguzi mnakimbilia wanahabari. Wanahabari wanakuwa ndio wanawauza kwa raia. Yeye utoe pesa mingi ndio uonekane kwa TV, yaani ugharamike zaidi. Sasa imekuwaje mnaweka vikwazo kwa media? Hilo ni jambo hatuwezi kubali kama bunge ya wananchi Nakuru County, na pia tutatangaza kwa bunge ya Jacaranda pia wawe na msimamo wao wa vyombo vya habari. Vyombo vya habari ni muhimu sana katika nchi yoyote ile, ina uwazi. Kwa hivyo kama kuna jambo linataka kufanyiwa bila vyombo vya habari kuingilia, sisi tumekataa na tumepinga kabisa. Tumepinga kabisa. Jambo lingine ni kwamba kuna hii maongeo ilikuwa kati ya serikali na madaktari. Madaktari nao ni wengine ambao ni watu wa muhimu sana katika nchi. Hawa madaktari ni watu wanafaa kusikizwa, ni watu wanafaa kusikizwa, ni watu wanafaa kusikizwa sana, sababu bila madaktari watu wengi wataumia, hasa wale watu wanaangaliwa na daktari moja kwa moja ama magonjwa ambayo ni hatari kwa binadamu. Haya yote yanafaa yaangaliwe na serikali iongee kwa kina, ijue ni nini itafanya. Lakini ni kama serikali imeanguka, imefail, haitaki kuongea kuhusu mambo ya madaktari. So madaktari waheshimiwe, wapewe heshima, wasikizwe, sababu hakuna haja ya kusinikishwa kufanya mambo ambayo serikali inaficha kucha. Tumeona serikali ikishughulikia misitu, tumeona serikali ikishughulikia mambo ya kuhusu shule, tumeona ikishughulikia maendeleo katika nyanja mbalimbali, lakini ikifika ni mambo ya udaktari, tunajua inataka counties ziwe zinashughulikia madaktari, lakini hii sekta ya health ni sekta ambayo ni muhimu sana, ni kiungo muhimu sana kwa nchi. Hii health ni kiungo ambacho hakifai kushikanishwa sana sana na counties. Na kama kuna mistake constitution yetu ilifanya na walikimbilia kuimplement mambo ya madaktari, ni kupeana majukumu yote ya udaktari ya health kwa counties. Counties zingine ni tepetevu sana, hazina nguvu. Counties zingine hazina mambo ya umaadili, hata culture inawakataza. Imekuwaje serikali imeachilia mambo kama hayo iende kwa counties? Mimi ningesihi serikali itoe mambo ya sekta ya udaktari ya health kwa counties. Haya hatutakubali, hatutakubali kabisa. So health ministry Nakhumicha umeanguka, Nakhumicha umeanguka. Kwani bilioni 2 ile deni mko nayo ya madaktari, kwani ni nini? Si mulipe madaktari,
Hey,
mulipe madaktari.
lipe.
Deni ni deni na kura ni kulipa.
Lipe.
Tunajua hawafanyi kazi bure, Wale ni watu wanaamuka kazi kila asubuhi, ni watu wanaheshimika. Bila hao mtaenda China, mtaenda India na mtaenda India mgharamike zaidi. Kwa hivyo tunataka Ministry of Health iangaliwe kwa undani kabisa, isikuwe Ministry ya Health ni kigezo ya
Mkate pia.
kuchafua mambo ya health nchini. Hilo ni jambo tunakataa kabisa. Jambo lingine ni mambo ya taxation. Taxation imekuwa jambo ambalo ni kero kwa Mkenya yoyote, ni kero kubwa, sababu serikali hautaamuka kila siku kusema mambo ya taxation. Taxation ni jambo ambalo limekuwa mwiba kwa Wakenya. Taxation tumeona kila hawa viongozi wako katika nchi ya Kenya saa hii wanaimba mambo ya taxation. Sasa mkate na maziwa inatoshwa ushuru, ambao ushuru tunajua vizuri yule mtu anatumia hizo vitu ni mtu wa chini. Hebu angalia hapa, serikali haina huruma hata kidogo, haina huruma. Serikali haina huruma na hakuna wakati inaonekana itakuwa na huruma na watu wake. Nasema hivi, mafuta imepanda, mafuta ikipanda transport inapanda. Haya, ile bidhaa inakuwa transported kama mkate na maziwa inapanda. Kisha serikali haijamalizia hapo, inafuata ile bidhaa mkate na maziwa inatosha ushuru. Kwa hivyo ni kumaanisha serikali ile iko eli msungu anafanya mambo kwa akili, lakini watu weusi ni mange si mange du, mange si mange du. Hii serikali yetu wanafanya mambo sababu ilifanywa na nchi nyingine huko Asia, nchi ambazo zinauaga watu wao, katika katiba yao inafanya kuua watu wao, lakini Kenya sisi tuna umungu. Sasa umungu umeenda wapi? Hawa mange si mange du people ama viongozi hawa wanafikiria nini? Bidhaa zile tuko nazo katika nchi ya Kenya zinatoshwa ushuru zaidi ya mara 10, kuanzia shambani, kuanzia fertilizer, kukuja mpaka transport, kukuja mpaka ukinunua, kukuja mpaka ukiweka kwa tumbo, na hata ukipeleka mahali inafaa kuenda unatozwa ushuru. Kwa hivyo Kenya tuko mahali ambapo hatuwezi kubali, hatutakubali hili jambo lifanyike katika macho yetu. Tutaomba Mungu afanye yale mambo inayofaa, sababu hili ni jambo la mtu ambaye hakujua ni nini anaenda kufanya katika uongozi. Alikuwa na kiu ya uongozi, alikuwa na kiu kubwa ya uongozi, lakini imebaki kwamba hakujua ni nini na hatajua, na sisi tutazidi kuumia, Wakenya wataumia na mtabiduliwa hivi kama kitoweo ya chakula yenye inapikwa siku zote. Huo uongozi uko hapo mpaka wakati utatoka, sababu tumegundua hakuna kielelezo za kuonyesha kwamba hawa wako na ufahamu wowote, na tunaona wako na ujanja wa kupiga pande hii wakitengeneza pande hii, kisiasa wanatengeneza, na katika mienendo ama namna ya kusaidia raia wanaharibu. Hili ni jambo haliwezi kubalika. Nyinyi Wakenya mmegawanyika vikabila, mchunge sana hii ukabila isiwapeleke mahali pabaya, sababu naona saa hii kiongozi anatoka kwa hii kabila anaenda kwa hii, anatoka kwa hii kabila anaenda kwa hii, na analeta watu ambao wataweza Ati kubadilisha nia ya kabila fulani ndio waingie upande wake. Shindwe katika jina ya Yesu, shindwe kabisa. Hii ni pepo ina. Mimi ningesema hivi, hii pepo Wakenya muombee ituondokee. Kama kuna roho mbaya inapeleka nchi ya Kenya, ituondokee kabisa kabisa. Katika nchi ya Kenya hatutakubali pepo ituongoze ama itupeleke kwa upande wake ule anataka. So tunakataa. Sawa.